Familia ya mwendazake marehemu shabiki wa michezo Isaac Juma Onyango sasa inahofia maisha yao baada ya kutishiwa maisha na watu wasiojulikana kufuatia mzozo wa shamba ambalo lilisababisha kifo cha marehemu Juma. Familia hiyo imeitaka serikali kuwahamisha maeneo yaliyo salama.
Hapo jana katika sherehe ya safari ya mwisho ya mwendazake marehemu shabiki wa michezo humu nchini Isaac Juma Onyango katika kijiji cha Ebuyenyere, eneo bunge la Mumias, kaunti ya Kakamega, familia ya mwendazake ulionekana kuwa na hofu kabisa na makazi hayo, kwani shamba wanamoishi ndio chanzo cha Juma kupoteza maisha yake.
Juma amekufa akijua yeye atakufa. Juma alijaribu maisha yake, akaanza kujiandika kwa kifua kitembea. Mwenye alikata Juma ni ule sugu, nadhani dakika 10 anaweza kuua hata watu 20. Juma alikatwa kwa masekonde haikufika kwa madakika. Kufa jiani kama amejua atakufa kwa sababu ya shamba, si kitu kingine.
Hata hivyo, wake wake wawili waliweza kuweka wazi kwamba wanaomba serikali wasaidie kwa kuwapa sehemu nyingine ya makazi, kwani wanahofia maisha yao kuwa hatarini iwapo watasalia kuishi mahali pale kunakoonekana kuwa na mzozo wa shamba.
Mimi naomba vile alikuwa anasema mtanisaidia, tasimama, serikali itakusaidia. Muingilie, Mungu aingie kwa roho yenu, mnitoe hapa, mnipeleke mahali hata nikifanya kibarua nilimie mtu nikijua mtoto wangu akienda kwa shule atarudi akiwa usalama. Nisikae hapa. Hii boma nimeshaona mengi, mtoto wangu ameshachomewa kwa nyumba, jue mawe ameshaibiwa mang'ombe, yeye mwenyewe ndio huyu ameshakata.
Msimame na sisi tutoke hapo, kwa maana sisi tunatishiwa maisha. Mimi hata nguvu zimeniisha, tuko na vitisho, tunatishwa kila siku, tuna amani. Nilikuwa hata haja ndogo siwezi enda, kila siku wanakuja wananipia vitu, wanatusa, wananiambia niende.
Vilevile ulipofikia nafasi ya wanao Isaac kuzungumza, wimbo ulikuwa ni ule ule tu wa kuiomba serikali kuwapa makazi kwingineko, sababu wanahofia maisha yao.
Mimi niliona baba akikatakatwa, nao watu bado wako wanatutafuta. Hata yule ambaye alishikwa niko sure ataachiliwa. Sasa mimi naomba serikali kuu ya Kenya, hii shamba mchukue, mjenge hata kama ni hospitali ama shule, na sisi mtutafutie mahali tuishi huko.
Tukimaliza mazishi tutoke hapa, tupende mtukalishe.
Naomba serikali tusaidie, kwa sababu tukibaki hapa hii shamba watachukua na watatuua. Na kama serikali tusaidie, mimi na hapa leo hii mbele ya watu wote, mimi nitaacha shule nikuwe chokora, kwa sababu mimi siwezi toka shule nikingoja usiku ni uawe.
Viongozi mbalimbali nao hawakuachwa nyuma, akiwemo gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, wakikashifu kitendo hicho cha mauaji.
Mwenzetu kwa njia ya kinyama vile tumepoteza Juma. Na mimi nafurahia yule mwenye aliongea akisema tukienda kwa bunge sheria itoke, ukikata mkono ya mwenzako. Sisi wenye tuko hapa tunasema yule alifanya hiyo kitendo na Mungu amuone.
Ukija kwa boma ya mtu na uulize ya kwamba huyo mtu ni mtu aina gani, kama wewe umekuja na mambo mengine, kaa sitting room kwanza mpaka uingizwe.
Na nyinyi ambao mnafikiria kuua watu, nyinyi si mawe. Mjue ya kwamba dunia hii ndio Mwenyezi Mungu anakuleta.
Zawedi Mangeni Collins, Runinga ya Boss, Michezo.